Unajua one problem na wewe mtu wa one term ni wewe una act na emotions na hasira na uchuki na ukabila. You don't understand politics ni ground. Sasa wewe, for example, wewe mwenye uko one term, ati unangojea, yani mko tu Gachagua na campaign huko Mount Kenya, mnangojea tu ati aseme ni Kalonzo ama ni Matiang'i na anaenda kuchukua tu. Yani bila hawa jamaa kuweka effort, mnaona tu yani ati Ruto ameenda tu nyumbani. Ruto ako na Wakorino State House, saa 8 ako sijui Kisii, jioni ako Northeastern, kidogo ako sijui harusi fulani. And then you think that kind of a person is the person you will compete with, mkingojea tu Gachagua. Well, let me tell you, when Gachagua akiwa kwa ile mazishi, alimwambia William Ruto, "I can work with you, lakini wachana na hao watoto." Rigathi Gachagua interest yake ni ku make sure ya kwamba amepata ma MPs wengi sana waingie DCP. In fact, Gachagua anajaribu kufollow the footsteps ambayo Raila alianza naye. Raila ali make sure kwanza amekuwa na watu wa Nyanza kwa ODM. And then now akaanza kutafuta the minority group, the minority tribes. Aka make sure sasa anaanza kutafuta hawa. Contrary to what nani anafanya. Gachagua anaamua kwanza atafuti the minority, anataka kwanza yeye mwenyewe kucontrol Mount Kenya, which is very hard. Remember, ma MPs na kila mtu walitokea UDA, but bado still 1 million walipigia Raila. So still watu wanaweza ingia UDA nini DCP. But kwa presidency pale they can decide William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua is not interested with whoever will become president. Anajua he's impeached. He knows it, he's not a fool. But lakini ati kina Matiang'i hawa jamaa wote ati wanangojea tu. Yaani mnakaa tu chini hata you don't know, hawajaienda hata Mombasa, hawajui hata Northeastern, hata Western wamewachilia Western. Hata Nyanza hawakanyagi, and then Rift Valley hawakanyagi, and then you tell me they are just expecting wa connect tribe yao na Mount Kenya na wamepenya hivyo. My friend, ni ngori. Ni ngori. Hata vile mtu hakuwina Wakale na Wakikuyu peke yake. Aliwin Mombasa huko ma UDA, akawin Northeastern, akaenda huko Bungoma akapata. Let me tell you, my friend, wewe uko tu one time hapo, you don't know the politics of ground. Ground ndo kila kitu iko. Hawa jamaa wako tu kwa maofisi na ma press conference. And they think hivyo tu ndo watakuwa president. Wewe unaota bwana. This thing needs, hii kitu ni ya kunyakua bwana. Yeah? Hii kitu ni inataka kifua. Hey.